Kwa jina naitwa Mtaalamu Mandai na leo tunataka tuzungumzie matatizo ambayo watu wengi yanawaletea shida. Na tukiyazungumzia matatizo ambayo watu wanasumbuliwa nayo sana, kuna mmea ambao una sifa kubwa kuweza kuharibu hayo matatizo. Unajua kuna matatizo yako ya aina nyingi. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi. Tunazungumzia kina mama na pamoja na kina baba. Na hii tatizo la uzazi watu wengi wanaangalia sana upande mmoja, wanaangalia sana kina mama. Muda mrefu hapati mimba, mwisho wa siku anakuja kusumbuliwa na upande wa mawifi pamoja na wakwe kwamba huyu hapati mimba ama hazai au vitu vingi, anapewa hayo majibu maswali. Sasa wanasahau kwamba kumbe kuna mtoto wao ama kuna mtu mwingine upande wa pili, yeye ndio anayefanya kazi ya kupeleka mbegu na hatima yake huyu mama ndio anatumia anapokea hizo mbegu na anakuja kupata mimba. Sasa kumbe hizi mbegu nazo zikiwa na hitilafu, yani maana yake kwamba inawezekana spidi yake ikawa iko ndogo au inaweza ikawa na acid iko juu sana, lakini pia inawezekana kwamba protein zikawa ziko juu, lakini bakteria nao wakiwa wako juu, yani kuna uwezekano mkubwa kutokuweza kupata mimba ama kuna uwezekano mkubwa kutokuweza kutungisha mimba. Sasa kitu gani nataka nikizungumzie kwamba kuna huu mmea ambao unatumika sana kwenye swala zima la sanaa, wanatumia sana wahunzi kutengeneza vinyago. Sasa huu mmea unaitwa mpingo. Chemsha ukinywa, kuna nafasi kubwa kuweza kuondoa hiyo changamoto. Lakini mpingo umejaliwa na umesheheni wingi wa tiba. Tukija kwenye upande wa magome, tukija kwenye upande wa majani yake. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa magome, ukichukua ile magome yake ukiyakausha na ukitwanga ule unga wake, inasaidia sana ama inaondoa changamoto hizi za upande wa uzazi. Kwa upande wa kina mama, kwenye mirija kumsababishia mwanamke kushindwa kupeleka yai vizuri kwenda kwenye nyumba ya mimba. Kwa hiyo akitumia inaenda kutengeneza mazingira mazuri, ili mradi kwamba ukitumia tu kwa wakati ambao unahitajika. Kwa hiyo mazingira mazuri yakitengenezwa, manake mbegu zinaweza zikasafiri vizuri kwenda kwenye yai na hatima yake mwanamke anaweza akawa amepata mimba na mwanamume anaweza akatungishwa mimba. Kwa hiyo huu mchanganyiko anaweza akatumia baba, lakini pia anaweza akatumia mama. Hawa wote ambao wako kwa muda mrefu kwenye ndoa, kama hawapati mwanamume atungishi mimba na mwanamke apokei mbegu kwa ajili ya kutunga mimba, basi wakitumia huu mchanganyiko muda mchache sana wanarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo nashauri sana kusije kawa kuna magomvi ukaanza kumnyanyapaa huyu mwanamke like, au unaweza kumzungumza, kumbe upo uwezekano kuweza kutibika na upo uwezekano kuweza kuondoa hiyo shida. Nakusihi sana tu kwamba hebu tuonane. Mimi mtaalamu wa tiba mimea. Bahati nzuri kwamba namba zangu ni unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Tukionana tunaweza tukaongea kitu, tukapanga kitu na hilo tatizo linaisha, kwa sababu ni matatizo ambayo yanatibika. Hakuna kitu ambacho